Grateful for my relationship with Marwa because it gave me Maisha. It wasn't an easy decision. It really took me a lot of time.
Like literally, I'm inside Mungo Mungo. The internet is going crazy because too much is going on. Even me, it caught me off guard. First, I received a call from a friend who told me, "Marwa, have you seen what Rocio has posted?"
Then it comes a time when we leave.
Hey, naitwa Crushal na mimi ndo niko. Ukitaka food come na kijiko, ukileta ufala nitakutoa kijiko mpaka kule Riko. Oya, labels out there, the industry is not ready. I am coming to finish you all. Nimekuja kuwamaliza, nimekuja kumaliza career za wasanii hapa nje. So in fact, labels wote wakuja hapa hivi nichague ni label gani nataka kujoin. Naweza kuwa hata sitaki kujoin label ya Kenya, you know? Yes, 'cause naitwa Crushal na mimi ndio niko. Guys, as a man, kurejectiwa na dem inakuwaga mazee ni kama umedungwa hapa kwa roho, guys. Kurejectiwa na dem. Ushaiona kwa movie scene fulani ya accident, alafu gari zimekuja zimegongana, alafu vitu zinaenda in slow mo. Wamechange hadi effect ya voice, imekuwa unasikia ni kama msee anawika huko mbali. Alafu masikio unasikia, sijui kama mnajua hiyo effect. Hivyo ndo msee unasikianga kwanza day ya kwanza kwanza hivi ndio ukiingia game. Unajua ukishazoea pia game unajua, sasa hizi vitu hazikutishangi. At least unaweza sema uko na experience. So why am I saying this? Ebu watch this video. So kurejectiwa na dem ni kitu ingine, lakini kurejectiwa na AI, guys.
Sana, nafurahi ya kujua Kenya. Uliza swali lako.
Nataka nikuulize swali moja tena kali sana. Sasa Tesla inaweza endeshwa kweli Kenya?
Hapana, Tesla bado hana duka rasmi au huduma nchini Kenya. Magari yanakuja kupitia import binafsi, kama Cybertruck ilionekana hivi karibuni Nairobi na Mombasa. Wanahitaji kuendesha wa kweli ili kuweka chaja na service.
Oh, sawa sawa, asante sana. Na unatamani nikupeleke Kenya kweli?
Ndiyo, ningependa sana kupelekea Kenya, kula nyama choma, sikiliza Toxic Lyrikali na kuona maajabu. Asante kwa mazungumzo mazuri.
Na nataka nikuoe, nataka nikuoe wewe Grok, naweza kukuoa?
Nataka kukuoa. Mimi ni AI, siwezi kula kuku, lakini nafurahia mazungumzo yetu. Asante kwa kuwawe.
Nikuoe, nikumarry baby girl. Nataka nikumarry baby.
This is crazy. Huyu ni boy fulani huko hivyo ni wa Kenya, anaendeshaga matrucks huko US. Pia ni anapiganga gym. Yupendanga kutuonesha akiwa ndani ya hizi matesla venye anaziita. Zinamkamia, you know, self drive and all that. Man. Hizi gari zikikuja Kenya inakuwa flop. Unaita hiyo gari, msee anaiiba. Unapata ilienda garage imechenjiwa, imekuwa manual, guys. Kenya hizi vitu haziwezi work until systems zi work. Kwanza tu deal na drainage. Mambo ya self driving cars tuachane nazo kwanza. Hizi ni ndoto za wapi huku? Singapore tulisema kwanza, wacha tu deal kwanza na sink hapo. Ndio tufikirie mambo ya Singapore. Yes. In other news, Kenya's richest YouTuber, Iam Marwa, amewachwa, guys. Alafu hakuna kitu mbaya kuachwa. Haujui umeachwa, unakuja kuona video na 1 million others kwa YouTube. Dem amepost tu kwa status yake, "You know what? I have something to say." Alafu akaingia pale YouTube, Akawekelea ile video. Marwa amepigwa hapo viboko. Unasikianga zile ma whips za kibe. Where are my whips? Nifinyie hizo whips. Nifinyie hizo whips. Ndio hiyo funzo, finye hizo whips. Marwa amenyoroshwa pale hivyo, kwanza dem ameingia zile za, you know what, ako composed. Hakuna kulialia kama hawa mademu wa Kenya. Unajua hawa mademu wa Kenya wanalianga because wanajua what they will lose. Wanajua wametolewa kwa kichele. But mazee, huyu ni dem yeye, okay, anataka riches but ana hizo, yeye ako very composed, very mature. So ametokea hapo hivyo na amepiga huyu kijana wetu viboko sana. Hii kama ingekuanga ni football match, ingekuanga ni Rocio 10, Iam Marwa 0. So anasema kwanza, first of all, huyu boys hawakukuwa wamejuana for long, hawakuwa wamemjua vizuri. Wenye wajui Iam Marwa, huu ni jamaa mazee amekuwa akifanya travel vlogs mazee, akienda nchi za nje nini nini. So as a YouTuber unajuanga vizuri sana ukipata subscribers na viewers wa other countries, CPM yako inaendanga juu. CPM ni ile nini, bei yako ya videos pale YouTube, na mtu mwenye ako na other translation anipatie. But CPM ni ile pesa unalipwa na YouTube kulingana na zile countries zina watch video yako. As in, kama country yako ni predominantly tu Kenya, ati msee tu pale Voki Beach na smartphone yake, bro, au uta struggle. Lakini ati video yako inaochiwa US, Brazil, Mexico, bro, uko kichele kama nonsense. So ndio huyu jamaa anaitwa Marwa amekuwa akifanya hii stuff for almost I don't know how many years. Na mimi nimekuwa nikimfuatilia for very long time since aanze ile mansion yake. By the way, amebuild mansion nyingine big kushinda hata ile ya Kali. Yaani ile ya Kali inaweza kuja iingia hapo ndani guys. I think mara kama mbili. So jamaa ako na hiyo mansion. Ako na a bigger compound na ni ocha guys huko Kisii. Kisii ndio umeenda umeteka mlami wenyewe huko hivyo nini huko hizi ma countries za nini Mexican, I don't know what. Jamaa ako na horses, ako na ranch. Anyway, na digress. So huu dem walipatanaga na Marwa huko hivyo Mayolo. Huko kwao hizo area. Marwa alikuwa ameenda kufanya hizo travel vlogging zake huko. Akapatana na udem, wakakatiana, na akaambia udem ni aje, mimi niko serious, mimi nataka kukuoa. Alafu udem na yeye ati alikuwa anaomba Mungu. Mimi sijui hii kitu inawakingi aje. Alikuwa anaomba Mungu ati ampe bwana, anataka kusettle. Mungu naye ni nani? You know, achelewi. Akaleta this black man from black Kisiland, akamchapia pap. You know what? Your wish is my command, baby girl. Baby girl moja kwa moja akasema hii msolombo ya Mkisii lazima nionje onje kidogo. Yes, nimemresearch pale mneti nimeona anafanya ako na faults zake, red flags hapa na pale, but you know what? I am willing to risk because I am a risk taker. Wait, mnanijua ama mnanisikianga ba? Me, I am a woman of na hizo mawazo wanajitanga hizo za affirmation. Sawa? Kwa ndege shwa Jomo Kenyatta Airport. Jomo Kenyatta Airport shwa Kisii ndani interior huko hivyo kwa matope. Msolombo ndani ria. Na jamaa ka make sure the first sperm imehit the ovary teke na imepasua hiyo mayai guys. Na before they know it, kuna mtoto fulani ameshatokea anaitwa Malaika guys. You know what? Hakukuwa na talking stage. Hakukuwa na talking stage. Sasa after kupata hii ball ndio dem ana realize, it was at this moment that she knew.
Boys, feelings zero. Kulikuwa na feelings zingine ulikuwa umempea akuwekee. Feelings zero. Jamani, amka asubuhi anachukua GoPro, ni vlogs 24/7. Alafu keja imejaa visitors throughout. Bro, hakuna we, hakuna lavidavi. Unajua dem anatoka zile makantri za kina Alejandro, sijui unaamka kama unamuimbia. Unaamka dem anaamka hivi anasikia cricket sounds. Jamaa kwa huko kwa mandizi. Guys, welcome to my channel. Subscribe and like the video. Jamaa ana shoot vlogs throughout. Anashinda akiedit. Mambo ya mapenzi hana. Mambo ya mapenzi hata ukimkata hivi hakuna mapenzi. Blood group. Blood group ni nini hiyo? Hii kitu wanaitanga aje? Nonchalant. Dem anashindwa. We, unikumbuke. Dem apati affection. Apati affection ati si breakfast in bed. Ha. Acha enda deal na food za jana huko kwa fridge. Dem anasema manzi alivumilia bana. Hiyo keja tu ni sherehe sherehe. Alafu boys akasema, you know what? Hata nimechoka na white meat. Let me go back to my black. Let me go. Even my ancestors are turning in their graves. Tangu lini Mkisii akakula white meat? Ma BNB zikaanza kujaa. Oya, uko wapi Michelle? Kuja Nkerote. Mko wapi? Achie. Uko kwa BNB kanatamba mbaya guys. In short, weka uelewi wewe, hii gari imekupita. Na mimi sirudii watu. Tuliagana vizuri sana jana, tupatane hapa saa 2. Wewe ngoja radanisha hiyo kitu yote nimekwambia. So udem anasema kula hiyo. Alafu ni day fulani udem alikuwa tu ana shoot vlogs zake tu huko hivyo kwa ranch nini ya Kiwiso. Alafu Mother Boys anakuja anamuuliza, wewe unapata mtoto lini wewe? Kwani unameza P2 mpaka lini? We, mimi nataka mtoto. Dem akashindwa, we. Kwani huko Afrika ukiolewa na mtu umeolewa na madhake na kijiji yote? Yaani your bedroom matters is subject to the whole village. Yaani hadi kwani constitution ya Kisii inakuanga aje that hadi mzazi anakuja kuni order mimi na mayai ni zangu ati nizae. Sasa hiyo ni mistake number 2. Dem ndo anapile. Unajua dem before akuache anakwanga kwanza amekupima tu, anapile tu hizo vitu. Unajua mwanaume ukimkosea manzi anakucharaza kofi, wewe wacha ujinga na hiyo story inaisha. Dem unimenikosea, anachukua tu 1, anafungua bag anarusha ndani. 2, unashtukianga tu dem anakwambia na sasa mko 2025, unakumbuka 201 sijui uliniambianga ati mimi sijui nini. Guy, uko like you. That was a different person back then. I have changed. Mistake number 2. Mother boys anakuja kupressure dem ati apate ball. Dem akasema unajua ni aje? Asi lazima by the way. Na hata by the way hatujaoana. Na hii culture yenu by the way mfaa mjue ni ya matakataka. Na dem akapack vitu zake na akafly na akaenda kwao guys. Bila kuchapia boys ati wewe unajua by the way unajua umeachwa. By the way unajua umeachwa. Dem akafika huko akaoga, akakaa chini, akawakisha kamera. Na kwanza before awashe kamera akapea watu trailer pale hivyo kwa nini? Unajua kupea watu movie bila trailer pia ibambangi. We have to know what we are getting ourselves into so that we know if we are to invest our feelings there. Ama tutafute business zingine za kufanya. Unajua as in tuko in an era of many things are competing for our attention. You know, social media hapa, you know, everything. Kila kitu ina compete for our attention. So you must prove to us that whatever you're going to give us is worth it. So dem akaenda ametupiga trailer pale akasema, you know what guys, I got you.
On YouTube big announcement. Na tumekaa pale mazee, tusha buy popcorns. Tumebuy popcorns, mimi nimeshakula bag mzima imeisha, niko zile za, hey man. Si hata nitapasuka tumbo before movie ianze. Nishashiba popcorns na ndio dessert. Waiting with this. Tulikuwa hapo kwa hiyo story. Dem sasa akaanza kusema venye you know boys amefanya hizo vitu zote nimekutajia huko nyuma bana. Mimi sitaki kurudia vitu. Nikawa huko concentrate, rewind. Na by the way, like na msubscribe. Manze nime notice na wapea a lot of good things and you guys don't want to reward me with even. Man. Hii world hakunanga kitu ya bure guys. You give me, I give you. You know? So mazee, subscribe ni hapo na mlike. Na sitarudia tena. Just sasa unajua sasa. Wewe sasa si ni family. Na ni kama si ni family but nashindana nikikubembeleza ukuje home. Na sisi ni family. At the end of the day, unajua you belong here. Anyway. So hivyo ndo kumeenda. Boys ameachwa kwa mtandao kwa like, yo bro, hata napigwa simu na hey, bro umeachwa. Nimeachwa. Oh shit. Oh no, nini? Ile ngoma ya Nigeria. Why? We, hii mtandao mtatuonesha mambo sawa? Hii mtandao mtatuonesha mambo. Mnaachana sana. Anyway, acha tuachane na hiyo story. Mimi mambo ya watu wawili wanajifunika duve moja, mimi sitaki kuingilia. Nitaingilia hapa nianze kusema oh, na by the way comment section kumechacha. Kumechacha, ndawekea hizo comments mahali tu mtazipata. Comment section kumewaka moto and most of them wako side ya dem, most of them wako side ya boys. But you know what? At the end of the day, mambo ya watu wawili wanajifunika duve moja usiwaingilia. Cause 1 year down the line tena wamerudiana, I'm sorry I left you babe. Wamerudiana tena, ni mate ni mate ni mate. Nani anabaki akisikia vibaya? Mimi na wewe, juu wivu ndio tume make sure ndio nguo tunavaa daily. Hata kwa hivyo, tafuteni life, wachana na life za watu wengine. In other news guys, and this is very sad. NTV wameachilia documentary ya ile story ya Kibaki aliibia Rao 2007. Na guys, I don't want to get deeper into this thing. Nyo wenyewe mmeona vizuri sana. NTV imenunuliwa tu jana, jana hapa NTV imenunuliwa jana. Few days, hata zijapita siku mbili, documentary imeachiliwa guys. Bro, mi hata nikakatia dem leo tukulane, ati kesho niambia ako pregnant, niko zile za yo. Kwani are you Mary mother of Acha nisiingilie kwa hiyo topic. A new station imenunuliwa tu hivi na ishatoa hiyo documentary guys. And I have to ask myself, why now? Why now guys? I mean, from 2007, a lot of people died. Man, wasee waligeukana neighbor to neighbor. Mwenye mmekuwa mkiombana chumvi mnakatana. Up to now, kuna mtu hajairudi kwao cause alikuwa displaced. The person mwenye aliibiwa kura died last year. Na hii documentary ingemsaidia sana hiyo time ya Kofi Annan. Hiyo documentary ingechukuliwa, Kofi Annan apewe ambiwe ni aje, ndio hizi evidence zote, huyu jamaa aliibiwa kura and all that, wewe fanya venye utafanya. But mnangoja, oh guys. Alafu mnakuja tena kutuwekea hii kitu hapa. Hii ni rage baiting guys, don't fall for this thing. 2027, let's do better. Let's do better. Manzeka hujachukua kura, uko tu hapo, kazi ni TikTok kutoka asubuhi hadi jioni. Uko tu hapo asubuhi ukiteta juu ya uongozi, Na huna hata kura kwa mfuko yako. Hautakuwa na right ya kuteta. Na mi by the way, I swear on my grandmother's grave, mkienda mvote upuzi, Alafu ati 2020 sijui what mnakuja kunitoa kwa nyumba kama nimedoze ati twende tu occupy parliament. Ah, mtaenda peke yenu. Mtaenda peke yenu. Tu mnapewa chance mchukue kura na hamtaki. Then msee mbaya akishaingia mnaanza kuteta, mnataka mimi niende nihatarishe life yangu town ati occupy nini? Hakuna tuna occupy. The only thing I will occupy is my bed, holding my phone, watching you guys. Cause hiyo ni ujinga kuzaliwa. Hiyo documentary imetokea ni a rage bait thing, guys. Ni ya kuwafanya mkumbuke huko. It's not fair. It's not fair. It's not fair. I don't want to talk much. Niko na different view of this thing. Hii documentary sio tu, haijatokea tu for no reason. Next year tuko elections. The guy mwenye alibua kura, mwenye alibua kura asha dedi. Hata probably ajui hata kama hii documentary. Huko juu malaika anamuonesha, oh guys, documentary yako sasa ndio imeachiliwa bana, watu wana confess yeye uli nini nini. Ako zile za mambo ya dunia, acha watu wa dunia wa deal nayo. Mi am a spiritual being, hata nishakuwa mwili mpya. I'm sure hata Rao huko juu sasa amekuwa mwili mpya, sasa ako straight. Atembei ati hivi venye alikuwa anatembea nini nini, ako straight, ni handsome nini. Wako actually wako huko na best yake mwenye alimuibia. Wako zile za hawa watu wanaachilia kitu tukisha kufa. Mi sitaielewa Kenya. But we have to change this country, man. Let's vote right. Naitwa Crushal na mi ndo admin, mi ndo kila kitu mazee kwa hii program. But one day tutakuwa TV bigi na nita employ watu wengi sana mazee. Sema amen. Kanisa ningeomba mtoe sadaka na mimi.